Kusema kweli, nimesikitishwa na kitendo cha kipumbavu ambacho amekifanya Gozbert Goodluck. Tumeona kweli amezungumza habari ya kuchoma gari aliyopewa na nabii mkuu Mheshimiwa GeorDavie, na kwa upumbavu alionao, kama amechoma gari milioni 6 alipewa.
Vichwa vyenu enyi enyi malango ya mfalme wa utukufu anaitwa wa Mungu aliye hai, na kwa ajili ya tukio maalum sana pendeza Mungu ya leo kwa tufuatilie kuona.
Namba 1 alipewa milioni 2, akaongezewa shilingi milioni 4. Mbona pesa hajachoma? Kafanya upumbavu, kafanya blunders. Na kuna mtu mmoja anaitwa mchungaji IPM. Huyu amekuwa ni chanzo cha kutaka kutumia watu kadhaa ili kuchafua viongozi wengine wa dini. Naomba niwaambieni, IPM, nilikustahi, nilikuheshimu sana. Unapotaka kumgusa baba yangu wa kiroho nabii mkuu Mheshimiwa GeorDavie, my brother, nitakuvagaa. Hakuna siri iliyofichika kwenye madhabahu yako. IPM, akili yako ikutosha. Kwa hiyo alichokufanya Gozbert, naomba vyombo vya kisheria, naomba jeshi la polisi lichukue hatua, kwa sababu ameharibu mali. Polisi kuna kesi, kuna kifungu cha sheria cha kuharibu mali. Kama alichoka, kama haitaki, angeenda kuwapa hata watu yatima, angeigawa hata magereza, angeigawa hata polisi, angeigawa popote ili itumike kwa kazi za pale. Mimi ni kuombe baba yangu nabii mkuu Mheshimiwa GeorDavie, huyo ameyakanyaga. Kuna watu ambao wamemtuma na nyuma yake wapo waliomtuma. Mimi niliwahi kufuatwa nikapewa milioni 50 kwamba nimpike nabii mkuu au gari nichome au gari nikamrudishie madhabahuni. Yaani gari hii gari. Walinifuata watu wasema, mchungaji, sisi nakupa gari moja Subaru na milioni 50, huyu nabii mkuu ukampe gari kwa madhabahuni au kaichome moto. Nilikataa gari hii. Nabii mkuu amekuwa baraka kwangu, mimi nimefanikiwa, nimeendelea. Halafu asema kuna uchawi, kuna uganga. Kuna uganga gani? Kuna mtu mmoja anaitwa mchungaji nani yule? Mnishi, Faustin Mnishi, pamoja na kufanya vita za kumdhaisha nabii mkuu, ila gari hajachoma bado anayo. Hakuna uchawi wala uganga unaokaa kwenye gari. Kwa hiyo ndugu zanguni wa Tanzania, mnaomba mjue Gozbert ametumwa, wako watu nyuma yake, lengo kumkashifu mheshimiwa nabii mkuu. Hata gari aliyopewa Mercedes Benz ile ilikuwa ni silver, iliyochomwa ni ya blue, si ni nyeusi, rangi ya silver, ilikuwa rangi ya silver. Atuambie sasa, milioni 6 mbona hajachoma? Unachomaje gari ambayo umepewa zawadi na umepewa milioni 6? Ile milioni 6 iko wapi? Come on. Naomba milioni 6. Gozbert, Goodluck, milioni 6 naomba. Nipe milioni 6. Nipe hiyo milioni 6 ambayo nabii mkuu alikupa. Ulipewa milioni 2 pale madhabahuni, ukaongezewa milioni 4, milioni 6 ulipewa. Umechoma gari, milioni 6 ziko wapi? Twashumu ile gari ndio ulipata nabii mkuu, ndio ile tunashumu milioni 6, milioni 6 iko wapi? Iko wapi milioni 6? Leta na pesa au kachome na pesa. Who are you? Unatumika vibaya bwana mdogo, unatumika vibaya, unapotezwa na Kasiani. Kasiani naye ni mtu mwehu tu, hana chochote, hana lolote. Umepewa zawadi. Ndio maana ukiangalia Watanzania wote imewauma, imewauma. Mimi nimepewa fedha na nabii mkuu, nimepewa gari na nabii mkuu, na bado kwenye matamko yale madhabahu nimekuwa baraka. Wazazi wangu nimewajengea nyumba. Waandishi wa habari, Mwezi wa pili nitachukua, twende mkaone nyumba ambayo nimewajengea wazazi wangu, inatokana na matamko ya nabii mkuu. Mwezi wa pili kesho kutwa hapa nitachukua wote, tutaenda mpaka Bariadi ili muangalie mafanikio niliyopata. Achana na nyumba ambazo ninazo hapa Dar es Salaam. Mungu amenibariki, Mungu ameniinua, watu wengi wamebarikiwa, eti wajafanikiwa. Kama alisema nyota yake kwa ujinga wake, alikuwepo mwimbaji mmoja na Nduwanga yule. Nasa kama kuna muda alipotea. Kuna ni mipito, wasanii wana mipito. Kuna muda msanii asikiki kabisa. Hizo ni sababu zenu wenyewe. Hata kama usiposikika, nyota ilipotea ni ya kwako, kwa sababu Yesu Kristo kwa nyimbo zako uko mwimbi. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mimi mtu aje na upumbavu wake, mchorishe wachoma gari hii, hii gari hii ni Alphard. Siwezi choma gari. Nilipewa zawadi mimi, ikaninyanyua, ikaniinua. Gozbert IPM na kuagiza, nakupa 3 days, omba msamaha nabii mkuu. Na wewe Gozbert, nenda muombe msamaha nabii mkuu. Tofauti na hapo brother, utaamka na mimi, utakesha na mimi mpaka nitawaweka wazi walioko nyuma yako wanaokutuma ili kumdhalilisha nabii mkuu. Na bahati mbaya nabii mkuu hamwezi kumdhalilisha. Walikuwepo watu wapumbavu wakajichomoa fahamu zao, eti bwana nabii mkuu ngo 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 ngo. Sisi tunatanua. Hebu angalia nilivyo soft, nimekuwa na face soft kwa sababu ya matamko ya nabii mkuu. Nilikuwa navaa boxer ambazo zimechanika, zina matobo matobo, socks ambazo zina matobo matobo, leo navaa raba namna hii. Hebu ona, angalia ninavyovaa leo, napendeza, gari full AC, alafu narudia tena, na kiongozi wa dini atakayejichanganya yeyote kuanza kumshambulia nabii mkuu, nitakuvaa mchana, nitakuvaa usiku na nitakuvaa asubuhi. Simwogopi kenge yoyote ambaye ataamua kumvunjia heshima nabii mkuu. Yeyote ambaye amejipanga kumchafua heshima nabii mkuu, wewe ni kenge, wewe ni nyumbu, nitakula nayo sahani moja. Acha upumbavu. Nabii mkuu ametuokoa, ametusaidia, ametubariki. Who are you by the way?
Lakini pia nimesikia kuna baadhi ya klipu imetembea kwenye mitandao ya kijamii ikimwambia mkali wenu akimshawishi kuchoma gari moto. Nikuombe mkali wenu usije ukalogwa ukachoma gari moto. Kama ujinga wao. Tena ngoja nimpigie mkali hapo. Ujinga wao, kama ujinga wa kule ukikulemea, hiyo gari usichome moto, ilete kwangu. Niletee. Nileteeni yeyote ambaye mmepewa gari, mmedanganywa, mmerubuniwa ili kumchafua nabii mkuu, kuchoma magari
au kuyarudisha. Kama kweli mmeachoka, nileteni mimi. Mbona Alphard hii, Alphard siwezi kuchoma moto hii, siwezi wala siwezi kurudisha. Baba nabii alinipa kwa upendo kupitia Alphard hii, ni heshima yangu ilipanda mpaka leo, heshima yangu iko juu, iko juu kwa sababu ya gari hii. Wacha Mungu aitwe Mungu, kwa maana Mungu wa nabii mkuu hajawahi shindwa.